Jumapili lenyewe ukurasa wa mbele nasema kumekucha kilimo, waziri aagiza kurejeshwa gari pikipiki zilizoyeyuka. Haya, habari zaidi zipo ndani. Nguvu za pamoja kumaliza malaria Zanzibar ni habari nyingine ukurasa huu wa mbele. Naibu waziri ataka kuondoshwa makontena matupu bandarini, ni huko pia vile vile serikali ya mapinduzi Zanzibar. Jalada la watuhumiwa utiaji moto Pemba mikononi mwa DPP. Zanzibar leo Jumapili, hilo ndio limekuja hivi japo kwa muktasari tu, lakini ndani imezungumza mengi tu. Mzalendo lenyewe Jumapili leo linasema Ukawa wapondwa kwa tabia ya kususa susa, ipo hapa. Tanzania yaibuka kidedea ujenzi bomba la mafuta, pia habari ziko ndani. Mataka na wenzake kuanza kujitetea Mei 19. Sako hatarini kufungiwa, ni beki huyu wa Liverpool. Na vile vile sakata la watumishi hewa RC da pinga idadi iliyotajwa. Mtandao waliokuwa wakifaidi warejesha shilingi milioni 40. Polisi TAKUKURU washirikishwa Iringa waongezeka. Ni kati ya habari zilizojiri katika Uhuru kurasa wa mbele leo Jumapili namna hiyo, habari yake hiyo. Jambo Leo Jumapili linasema Ukawa wanasema Magufuli anatuhujumu Dar es Salaam. Ipo habari picha ukibonyesha hapa meya wa manispaa halmashauri ya Kinondoni Bwana Bosco yupo hapa na Mheshimiwa Magufuli pia ukurasa mbele habari picha wameweka. Na REA yairuka TANESCO hasara ya mamilioni. Vile vile habari ziko ndani. Wabunge, gavana nao ni watumishi hewa. Ni swali liko hapa, lakini ndani majibu yake bila shaka utayapata Jambo Leo. Na serikali kukopa shilingi trilioni 1.7. Ipo hapa kurasa za ndani. Na Rais Museveni afunga mjadala bomba la mafuta. Pia habari hizi zipo ndani. Ulugumi utata mtupu bungeni huko. Ni Jambo Leo ukilitazama japo tu unaweza kuangalia kwa mbali hivi, ndio habari zilizojiri kurasa leo Jumapili zimekuja hivyo. Na Nipashe Jumapili nasema PAC hakuna kulala mpaka kieleweke mkataba wa Lugumi. Kati ya habari zilizojiri hapa. Na waunde kikosi kazi chenye wabunge wanne upinzani, ripoti kuanikwa bunge zima, zimo ndani habari nyingi. Hapa yuko makamu mwenyekiti Aishiali wa kamati ya PAC hapa Aishiali anaonekana ukurasa wa mbele. Aliyejilipa mishahara hewa 17 afukuzwa kazi TRA, ndani ya habari hizi zipo zaidi. Na serikali ya mjibu Freeman Mbowe kuhusu kambi rasmi huko bungeni, wafanyakazi hewa wazidi, Chadema ya muomba Magufuli apunguze utumbuaji. Ni kati ya habari zilizojiri Jumapili ya leo kurasa wa mbele ndani. Mengi yanazungumzwa. Pata nakala hii basi utaweza kujisomea. Na Jumapili Majira Jumapili ya leo linasema jibu la watumishi hewa la iva Iringa, madudu yabainika, serikali yaibiwa mamilioni, watumishi 6 hai wafukuzwa kazi. Kati ya habari ambazo ziko kurasa za ndani. Na hapa vile vile ikionekana akiapishwa Humphrey Polepole mkuu wa wilaya ya Musoma jana baada ya mkuu wa mkoa wa Mara Magesa Mulongo akimwapisha, anaonekana kurasa wa mbele. Bomba la mafuta ghafi Uganda kujengwa Tanga, RC atoa saa 24 kwa polisi, ni habari nyingine ukurasa huu wa Majira, ukurasa wa mbele. Ataka Waisake kuipata kompyuta iliyoibwa, ni ukurasa wa mbele Jumapili. Hilo Majira limeweza kuja namna hiyo, kati ya habari zake nyingi zipo, lakini nimekusomea kwa muktasari tu ukurasa wa mbele. Habari Leo Jumapili linasema bomba la mafuta hilo Tanzania, Uganda yatangaza litakwenda bandari ya Tanga, ajira zaidi ya 20,000 za wananchi kuzalishwa, gesi asilia sasa kusambazwa mikoa 7 kaskazini, wafanyakazi hewa wakopa benki, ni ukurasa huu wa mbele yale yamejiri huko hai. Na wasomi wahoji ububu wa Ukawa bungeni, Mbowe ashauriwa atumie muda vizuri kutoa hoja mbadala. Pia habari hizi ziko kurasa za ndani, japo kwa muktasari ukurasa wa mbele hapa imeweka kwa ufupi tu, ambapo vile vile ndani kuna makala inayozungumzia kutobeba ujauzito mapema, tatizo linalosumbua dunia. Ipo pia makala hiyo. Mtanzania Fikra Kinifu kurasa mbele anasema kishindo cha Ukawa bungeni, mwenyekiti wa bunge alazimika kuahirisha mkutano. Serikali ya Magufuli yasema inajipanga kumjibu Mbowe. Jaji Manento aonya bunge bubu. Bana naye awavaa Ukawa. Huyu ni Dr. Bana.
Ni mhadhiri chuo kikuu pale. Na ndani vile vile kuna mambo mengi. Kituko cha Magufuli, Makonda na Kabwe ni ukweli mchungu, ni makala hiyo. Vile vile Mchokonozi naye na makala yake ninamchukia Rais Pombe, ipo kurasa wa mbele Tanzania Fikra Yakinifu. Lugumi ni shida, bunge launda kamati ndogo ya kuchimbua yaliyofichika, itachunguza mashine zote na kuhoji vigogo wanaotuhumiwa. Ni katika ukurasa wa mbele ndani imezungumza haya mengi kwa zaidi. Profesa Baregu anasema hatukutaka urais wa damu, ni ukurasa huu wa mbele. Kuna makala ndefu imezungumza mambo haya. Baregu ameyazungumza haya kurasa za ndani gazeti hili la Tanzania Fikra Yakinifu. Unaweza tu kaona japo kwa mbali hivi. Na Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linasema wataumbuka wabunge 9 kuanika madudu ya Lugumi, sasa kuanika mkataba na vituo vya polisi. Picha habari za baadhi ya wajumbe wa kamati na wabunge wamewekwa kwa ukurasa huu wa mbele. Na Uganda yaridhia kupitisha mafuta ghafi Tanzania, kati ya habari zilizojiri hapa. Na Chadema wanasema Rais Magufuli msanii, ipo kurasa za ndani inazungumza mengi tu. Gazeti hili Sauti ya Watu Tanzania Daima limezungumza hao japo kwa muktasari. Na Guardian bwana on Sunday hili limekuja makala ndefu kuhusiana na ugonjwa wa kisukari kwa watoto. Hasa amesema ni tatizo kubwa na linashambulia sana watoto wadogo na vichanga vile vile, ambapo imeandika hapo kurasa wa mbele makala ndefu ipo kurasa wa ndani katika ukurasa wake wa pili. Lakini watu wanaamini kwamba kuna nukuu hapa anasema watu wengi wanaamini kwamba kisukari ni ugonjwa wa watu wazima, lakini anasema kisukari ile type 1, kwa maana kisukari kile namba 1 kinaathiri sana vichanga na watoto wale wenye na vijana kwa ujumla wake, lakini umri mdogo. Basi ndio hivyo, ipo kurasa huu wa ndani makala hii ndefu kuhusiana nayo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inahusiana kurejea kwa shirika la ndege la Tanzania. Basi wengi wametoa mawazo yao hapa kuhusiana, ingewezekana basi shirika waajiri upya au basi vile mfumo ule ubadilishwe kidogo katika masuala ya ajira. Ana mengi. Na vile vile kamati ndogo yaundwa kuchunguza mkataba wa Lugumi. Pia Guardian Sunday imeweza kuzungumza haya kurasa zake za ndani, lakini japo kwa muktasari kurasa wa mbele basi imeweza kutoa hayo. Na Sunday News lenyewe Jumapili ya leo Aprili 24 linasema Uganda yaamua Tanzania kuwa bomba la mafuta lije hapa kule Tanga. Na haya yamejiri jana katika mkutano ule wa wakuu wa nchi na wataalamu ikiwemo mawaziri wa nchi hizo mbili wa sekta hiyo ya nishati na madini wamepitisha hayo, bomba hilo lirejee hapa lije Tanzania kule Tanga.